Manhaj Online TV, kituo bora cha elimu sahihi.
Haya, anaendelea Sheikh anasema, ameshamaliza mambo ya kwa ufupi sana, amezungumza mambo ya vyombo. Unwani ya mlango ilikuwa inahusu vyombo na nguo za makafiri. Sasa atagusa vitu hivyo alafu atakwenda katika mambo ya nguo. Watubahu aniyatul kuffari allati yasta'milunaha aiduna adh-dhahabi wal-fidda, vyombo vingine kama wanavyo vya shaba, vya chuma, kama leo sijui mna mifupa, mna vitu gani. Watubahu aniyatul kuffari, na vimebihishwa, vimehalalishwa vyombo vya makafiri, allati yastamilunaha, vyombo ambavyo wanavitumia makafiri vyombo hivyo, lakini visiwe vya dhahabu au nini au fedha, vyombo vingine. Malam tu'lam najasatuha, muda wa kuwa haujafahamika unajisi wake hivyo vyombo, muda wa kuwa hatujaiona najisi ya wazi, inafaa kuvitumia. Mfano glasi ya kioo ya Yahudi au ya Mnaswara haina najisi pale, naweza ukanywe maji au juisi, kikombe chake, jikombe la plastiki mwenyewe pia ananywa maji, ukaambia bwana John, hebu nipe hicho kikombe na mimi nikanywe maji pale, nafaa, muda wa kuwa kuna najisi, wala usijitie mashaka bwana mpaka uione najisi. Kitakuwa kimesalimika hichi, usitafutie uzito huo. Ma lam tu'lam najasatuha, muda wa kuwa haujafahamika unajisi wake hivyo vyombo. Fa in ulimat najasatuha, na ikiwa utafahamika unajisi wake vyombo hivyo, fa innaha tughsalu, basi na hakika hivyo vyombo vinaoshwa. Vioshe shekhe. Kama ni najisi ya mbwa na nguruwe ina uoshaji wake, na kama ni najisi nyingine basi ni uoshaji wa kawaida tu, mpaka ile najisi iondoke. Fa innaha tughsalu, kwani hakika hivyo vyombo vinaoshwa. Watustamalu ba'da dhalika, na vinatumiwa baada ya hapo. Unaona taisiri ya Uislamu hii, Ingekuwa mambo haya hayafai tungepata tabu sana. Tungetaamiliana vipi sasa? Maana tunaingia hoteli zingine sio za Waislamu, ingekuwa haifai kutumia vyombo vyao sasa. Sasa ingebidi tutembee sasa na mavijiko yetu mifukoni, tunajisahani. Sasa ingekuwaje sio? Haya, na ile sufuria nayo. Kwa tuingie hoteli za Waislamu peke yake. Lakini Uislamu hauko hivyo bwana. Alhamdulillah. Thaniyan, sampuli ya pili ya vyombo ambavyo havifai kutumika. Juludul maitati, ngozi za mfu. Juludu almaitati, ngozi za mfu. Na ukisoma haya maneno hapa utaona kwamba Sheikh Al-Fauzani hafidhahullah anakusudia huyo mfu min alhayawanati almaakula, min alhayawanati almaakula, ni katika wale wanyama wenye kuliwa. Ama wale wanyama wasioliwa waliokuwa najisi, hivyo haramu kabisa kwa bikulli hal. Juludul maitati, ngozi za mfu, mnyama aliyekufa. Sheikh anasema yahrumu isti'maluha, kuna haramika kuzitumia hizo ngozi, illa, angalia istithna, ndio utajua mfu hapa ni katika wale wanyama wenye kuliwa, kwa sababu wale wasioliwa hata hichi kinachovuliwa hakijuzu kwa ngozi zao, illa, isipokuwa idha dubighat, Pindi zikiwambwa. Unajua Kiswahili nini? Illa, isipokuwa idha dubighat, pindi zikiwambwa. Kuwamba ngozi ni kuisafisha na kuikausha, ndio adibagh. Na Waarabu walikuwa wakifanya hili jambo, wakisafisha ngozi ima kwa kutumia chumvi almilh, au walikuwa wakitumia zile mbegu za alqaradh, mbegu za mkaradhi, mti huo ulikuwa ukisafi, wakichuma zile mbegu zake. Ni mti ambao unatoa maua yana mbegu, wakichukua zile mbegu alafu wanazifunda, wanazitwanga, kisha wanapaka ile ngozi wakiisafisha kama msasa vile, alafu inaanikwa. Hata sisi huku tukitengeneza vigoma vya daku ilikuwa tunafanya hivyo kwa waliopitia, Ama wale watoto wa Kihindi hawajui vitu hivi. Nenda machinjoni hapo, mnachukua mangozi yale, mnakuja mnayawamba, mnayasafisha, mnachuna ile ngozi yake, mnaanika, alafu ngoja kiingie kwenye ringi hapo, huo mdundo wake sasa, Wakati wa Ramadhani dakukula hiyo, Haya, anasema yahrumu isti'maluha, hizo ngozi za wafu katika wanyama zinaharamika kuzitumia, illa idha dubighat, isipokuwa pindi zitakaposafishwa, zitakapowambwa. Faqad ikhtalafa alulama, kwa hakika wameikhtilafiana maulama fi jawazi istimaliha, katika kujuzu kuzitumia hizo ngozi. Faqad ikhtalafa alulama, kwa hakika wameikhtilafiana maulama. Sheikh Al-Fawzan atupa faida, Fi jawazi istimaliha, katika kujuzu kuzitumia kwake ngozi hizo, baada dabghi, baada ya kuwamba, baada ya kusafisha. Wameikhtilafiana zitafaa sasa kweli ngozi ni ya mnyama aliyekufa, hii hakuchinjwa, kafa, tumemchuna ngozi yake, tumeisafisha vizuri na tumeikausha, inafaa? Sheikh anasema maulama wameikhtilafiana juu ya kufaa kuitumia ngozi kama hii. Wasahihu, na kauli iliyokuwa sahihi, ishara ila khilafin fi almas'ala, anaashiria kwamba kuna khilafu. Wasahihu aljawazu, na kauli iliyokuwa sahihi ni kujuzu. Wa huwa qawlu aljumhuri, nayo hiyo kauli ya kujuzu. Wa huwa qawlu aljumhur, nayo ni kauli ya jumhur, wanaona inafaa kutumia ngozi ya mfu baada ya kusafishwa. Liwurudi alahadithi sahihati, kwa ajili ya kuja wamejuzisha kwa dalili. Liwurudi alahadithi sahiha, kwa ajili ya mapokeo ya ahadithi sahiha, bijawazi istimalihi ba'da ad-dabghi, kwa kujuzu kuitumia kwake hiyo ngozi baada ya kuiwamba. Walianna najasatahu tari'atun, na kwa ajili vile vile hakika unajisi wake ni wenye kutuka. Najisi ni wa ghafla, Umekuwa najisi kwa sababu yule mnyama hakuchinjwa, lakini kabla ya hapo haikuwa najisi, tungemchinja vizuri, hakuna haja ya dibagh. Ukifanya ni ziada ya kupendezesha tu. Walianna, na ni kwa ajili vile vile hakika najasatahu, unajisi wake hiyo ngozi, ngozi ya mnyama mfu, tari'atun, ni wenye kutuka, umekuja tu, sio asli. Fatazulu bidabghi, sasa unaondoka huo unajisi kwa kuwamba, kwa kuisafisha hiyo ngozi. Kama qala an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yutahhiruhu Almau walqaradhu, yanaitaharisha hiyo ngozi. Na hapo ni pale ambapo Mtume alayhi salam aliwaona watu hawafaidiki na yule mbuzi aliyopewa sadaka, suria huru wa Maimuna, suria wa Maimuna, maulat Maimuna, Maimuna zaujatu nabii sallallahu alaihi wasallam. Mtume akawashauri kwamba kwa nini wasifaidike na ile ngozi? Kweli yule mbuzi kafa. Mtume akawafanyia ardhi, hal antafa'tum biihabiha, basi simngepata faida Kwa nini basi msifaidike na ngozi yake? Akawaelekeza mpaka mwisho wa hadithi. Tunaisoma kwa ufupi kama ilivyoletwa hapo. Kama qala an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, yutahhiruhu al-ma'u, inaitaharisha hiyo ngozi ya mnyama mfu maji, walqaradhu, na mbegu za mkaradhi. Huu ni mti, mbegu zake zilikuwa zikitumika kusafisha ngozi wakati huo. الحديث عند الإمام الدارقطني والبيهقي na wengineo min hadithi Ibn Abbas. Wa qawlihi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na kauli yake Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, dibaghul adimi, kuiwamba ngozi, al-adim aljild, dibaghul adimi, kuiwamba ngozi, kuisafisha ngozi, tuhuruhu, ndiyo kutoharika kwake, ndiyo kutoharika kwake. Ukishaisafisha basi imetoharika ngozi. Umefahamu mpaka hapo? Kwa hiyo wanawachuoni waliosema kwamba hawa jamhur kwamba inafaa kuitumia ngozi ya mfu baada ya kuisafisha, hoja zao ni hadithi hizi. Na unazionaje hoja hizo? Zina mashiko, si ndio? Kisha anaendelea rahimahullah hafidhahullah ta'ala, watubahu thiyabul kuffari. Kule kwenye mlango alisema babun fi ahkamil aniyati wa thiyabil kuffari, si ndio? Sasa anasema hafidhahullah, watubahu thiyabul kuffari, na zimebihishwa, zimehalalishwa nguo za makafiri, idha lam tu'lam najasatuha, muda wa kuwa haujafahamika unajisi wake, kwa maana kufaa kufanya nazo ibada ikiwa ndio hizo zilizoko, lakini sio kwa maana inafaa kujipamba na nguo za makafiri, ukafanya mtoko ukapiga pamba, lakini nguo za nani hao? Za makafiri. Pendeza na zetu za Waislamu, pendeza na za Waislamu ambazo asili yake ni nguo za Waislamu, au zile ambazo zimeghilibu kuvaliwa na Waislamu hata kama wenye kuzitengeneza makafiri. Sawa, tavaa. Au zile ambazo zilikuwa ni za kikafiri tukazisilimisha, kwa maana tukazivaa sisi mpaka tukawapoteza, ikawa sasa zimekuwa ni nguo mashuhuri kwa Waislamu sasa. Hizo nazo pia zitafaa, kwa sababu ghalibu ya wavaaji atakuwa Waislamu. Kama ni manguo yao ambao ni mashuhuri kwao, tutawaachia wenyewe. Sawa? Watubahu thiyabul kuffari, na zinabihishwa nguo za makafiri, idha lam tu'lamu najasatuha, pindi usipofahamika unajisi wake. Idha lam tu'lam, pindi usipofahamika najasatuha, unajisi wake hizo nguo, basi utazitumia kuswali na nini. Lianna al-asla at-taharatu, kwa sababu asili ni tahara.
Asli ni tahara. Fala tazulu bishakki, basi haitoondoka kwa shaka mpaka uwe na yaqini. Labda umeona jisuruali la kafiri pale, naye unataka kuswali, una nguo, kikagua kwa safi, kinusa, hakuna athari yoyote, basi hujaona usianze lakini hawa waaminiki hawa walikojoa afu katia uturi nini, maana waaminiki hawa. Ukajitia mambo mengi. Maana inawezekana amekojoa huyu afu akajipiga perfume kali, sasa hapa usikii. Fala tazulu, haiondoki hiyo asli ya tahara. Fala tazulu ay tahara, tahara haiondoki bishaki, kwa shaka. Huyu anayezungumza ni alim, ha? Sisi tunasoma kitabu cha al-Imam al-Fawzan hafidhahu Allah ta'ala, na uzuri ni kwamba mazingira yetu na mambo yanavyokwenda, maendeleo ya sasa, yeye yupo pia anajua. Sawa eh? Kisha anasema hafidhahullah, wayubahu ma nasajuhu, anazungumzia nguo hapo. Wayubahu, na zinahalalika ma zile nguo ambazo, wayubahu, na zinahalalika ma zile nguo ambazo nasajuhu, wamezifuma nguo hizo, kufuma annasju, au sabaghuhu, au wakazitia rangi. Ukisema sabagha thauba ay atlahu walawanahu ay zayyanahu. Wayubahu, na zinahalalika ma zile nguo ambazo nasajuhu, walizozifuma nguo hizo hao makafiri. Sio kasema sivai mimi, tengeneza wa China bwana, kanzu ya Kichina, makafiri wale. Kanzu ya Kimarekani. Imeshona wapi? Unaona hii, unaona ile boy made in wapi? Made in. Soma kwanza, acha jazba. Wayubahu, na zinahalalika mangu ambazo nasajuhu, wamezifuma nguo hizo hao makafiri, au sabaghuhu, au wakazipaka rangi, wakazipamba, wakazidarizi, kaonekana nguo hii hao walioipamba hii ni sehemu fulani kwa makafiri. Lianna an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwa sababu mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam wa ashabahu, na masahaba zake, kanu yalbasuna ma nasajahu al-kuffaru, walikuwa wanavaa zile nguo ambazo wamezifuma nguo hizo makafiri, wasabaghuhu, na wakazipamba wakazitia rangi. Kavaa jubba rumia na mfano wake. Wallahu ta'ala a'lamu, na Allah ta'ala ni mjuzi zaidi. Qala hafidhahu Allah ta'ala, babun fima yahrumu 'ala al-muhdithi muzawalatuhu min al-a'mali. Anasema Sheikh Al-Fauzan hafidhahu Allah katika mlango huu mwingine, babun, huu ni mlango, fima yahrumu, katika lile ambalo kuna haramika. Babun, huu ni mlango, fima yahrumu, katika lile ambalo kuna haramika, ala almuhdithi, juu ya mwenye hadathi, muzawalatuhu ay mubasharatuhu wa mumarasatuhu, kulifanya, min al-a'mali, katika matendo. Babun, huu ni mlango, fima yahrumu, katika lile ambalo kuna haramika, ala almuhdithi, juu ya mwenye hadathi, muzawalatuhu, kulifanya, Kuna haramika kulifanya. Fa'ilu wa yahrumu ni muzawalatu, si ndio? Kwa hiyo kuna haramika juu ya muhdithi kulifanya min al-a'mali, katika matendo, yani matendo ambayo ni haramu kwa mwenye hadathi aliyechangukiwa na tahara. Ni mamoja amekumbwa na hadathi ndogo au hadathi kubwa, almuhimu hana tena tahara. Kuna mambo yanaharamika kwake kuyafanya. Sheikh atayataja haya mambo hayo katika eneo hili. Qala hafidhahu Allah, hunaka ba'dhun min al-a'mali allati yahrumu 'ala al-muslimi idha lam yakun 'ala taharatin an yuzawilaha lisharafiha wa makanatiha. Anasema hunaka ba'dhun min al-a'mali, kuna baadhi ya matendo. Hunaka, huko, si kwa maana ashiria mbali, kwa maana ishara hapa ni kwenye hayo mambo uyajue yapo. Hunaka ba'dhun min al-a'mali, kwa maana yako baadhi, ay mawjudat, yapo, yako baadhi katika matendo, allati ambayo yahrumu ala almuslimi, kuna haramika juu ya Muislamu, allati matendo ambayo yahrumu ala almuslimi, kuna haramika juu ya Muislamu, idha lam yakun ala tahara, pindi asipokuwa juu ya tahara, an yuzawilaha, kuyagusa matendo hayo yako hayo, lisharafiha, kwa ajili ya utukufu hayo matendo, lisharafi hadhihi al-a'mal, lisharafiha, kwa ajili ya utukufu wa hayo matendo, wa makanatiha, na kwa ajili ya nafasi yake matendo hayo. Wa hadhihi al-a'malu nubayyinuha laka biadillatiha, anasema Sheikh hafidhahullah, na haya matendo haya nubayyinuha lak, tunayabainisha matendo hayo kwako wewe, biadillatiha, kwa kutaja dalili zake, kwa dalili zake, litakuna minka ala balin, ili yawe hayo matendo kwako wewe juu ya zingatio, ala balin, uyatilie maanani. Ndio maana tutakutajia kwa ajili zake. Fala tuqdimu ala wahidin minha, basi fala tuqdimu, usisonge, ala wahidin minha, juu ya kulifanya moja katika hayo matendo. Fala tuqdimu, usisonge, ala wahidin minha, juu ya kulifanya moja katika hayo matendo, illa, isipokuwa baada tahayyu lahu, baada ya kujiandaa kwa hilo tendo, bitaharati almatluba, kwa tahara yenye kutakiwa. Mpaka uwe katika tahara ndio uliendee jambo hilo. I'lam ya akhi, Sheikh Al-Fawzan anasema fahamu ewe ndugu yangu, anna hunaka ashiyaa, kwamba viko vitu, anna hunaka ashiyaa, kwamba viko vitu, tahrumu ala almuhdithi, vinaharamika juu ya aliyekuwa na hadathi, sawaun ni mamoja, kana hadathuhu akbara, imekuwa hadathi yake huyo mtu ni kubwa, au asghara, au imekuwa hadathi yake ni ndogo. Vinaharamika vitu hivyo bila kujali umehadathika hadathi kubwa au nini au ndogo. Na kuna vingine, wa hunaka ashiaa, na vipo vitu vingine, wa hunaka ashiaa, na vipo vitu vingine, yakhtassu Tahrimuha, unahusika uharamu wake vitu hivyo. Yakhtassu tahrimuha, unahusika uharamu wake hivyo vitu, biman huwa muhdithun, kwa yule ambaye yeye ni mwenye hadathi, hadathan akbara, hadathi kubwa. Ama yule mwenye ndogo yeye hana neno. Kwa hivyo haya matendo haya ambayo ni ya haramu kwa mwenye hadath yamegawanyika katika sehemu mbili. Kuna ambayo ni haramu kuyafanya, ni mamoja umehadathika hadathi ndogo au kubwa, na kuna mengine ni haramu kuyafanya lakini kwa mwenye hadathi kubwa tu na si ndogo. Umeelewa maneno? Sasa anaendelea Sheikh akisema fal ashya'u allati tahrumu 'ala almuhdithi, na vitu ambavyo vinaharamika juu ya mwenye hadathi. Fal ashya'u allati, na vitu ambavyo tahrumu 'ala almuhdithi, vinaharamika juu ya mwenye hadathi. Ayya alhadathain, yoyote katika hadathi mbili, iwe kubwa au ndogo. Sehemu ya kwanza ameweka matendo haya. Haya bwana, yaliyotajwa hapa ni haramu, ni mamoja, mtu ana hadathi kubwa au ndogo. Ameanza jambo la kwanza, anasema masul mushafi sharif, ni kuugusa msahafu mtakatifu. Kaleta jambo hili hafidhahu Allahu ta'ala, masala na khilafu haya, lakini adabu za ilmu tutasoma kile ambacho amekiweka shekhe wetu hapa, lakini masala yana khilafu. Sheikh Al-Albani amezungumza sana kwenye Tamamul Minna, bahthi ndefu. Masul mushafi sharif, kuugusa msahafu mtukufu. Sheikh anasema fala yamassuhu almuhdithu biduni hailin, fala yamassuhu, na asiuguse huo msahafu, almuhdithu, mwenye hadathi aliyechangukwa na tahara, biduni hailin, pasi na kizuizi. Wa hadha madhhabu alhanabila, na haya ndio madhehebu ya Hanabila. Lakini pia wanaungana katika madhehebu haya na Mashafiia wa baadhi alhanafia. Ndio maana hii imekuwa ni kauli ya jumhur, lakini sana sana wenye madhehebu haya ni Hanabila na Shafiia. Msahafu hauguswi na mtu aliyechangukwa na tahara, iwe kubwa au ndogo, hadathi hiyo iwe kubwa au ndogo. Hanabila wametoa mwanya, labda ukishika kwa hail, ukiwa na kizuizi, labda umevaa gloves au kwa tambaa, hapo Hanabila wote wanasema fahadha jaiz. Al-Imam Ibn Qudama katika Al-Mughni kanukuu itifaki ya Hanabila katika hilo. Shafiia wao, madhehebu yenu nyinyi sasa watu wa Afrika Mashariki, Mashafii, wao wanaona mtu mwenye aliyechangukwa na hadath asiushike msahafu ila katika baadhi ya halat. Wamevua hali za kidharura Mashafiia, labda mathalan kama wanavyosema wenyewe, umeuona msahafu unataka kughariki, msahafu umeingia kwenye maji, ima mtoni au baharini, na wewe huna udhu, basi uokoe, usiuache ukaghariki msahafu. Au unataka kuungua msahafu, moto ule, jamani, moto unakwenda kwenye msahafu, sina udhu mimi, sina udhu. Shafii anakuambia uokoe msahafu hapo. Au kuna kafiri ndio anataka auchukue sasa, jamani, kuna kitabu cha Mungu hapa. Sasa unaona kuna John hapa, kilete. Ni kafiri ni. Lakini bwana sina udhu bwana. Chukua hivyo hivyo kuliko achukue kafiri Chukua hivyo hivyo bila udhu.
Nani wanasema hivyo? Mashafiia. Unapenda madhehebu yako sana. Haya bwana. Kinyume na hapo wasiuguse msahafu ile wale waliokuwa tahara. Bahthi ndefu hii. Na muda wetu umefanyaje? Umeisha bwana. Kwa tutakuja kuanzia hapo kwenye kitu cha kwanza hicho. Masul mushafi sharif. Mimi sitaki kuwachosha wazee bwana. Mtafute hoja nyingine ya kukimbia darasa. Lakini kwa darasa ndefu bwana, choka sisi. Naktafi bihadha alqadri insha Allah ta'ala. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Manhaj Online TV, kituo bora cha elimu sahihi.